Najua umelifanya jambo hili, lakini bado tunatamani kushika mkono kwa lolote lile na kusema kwamba hebu ngoja tujaribu jambo hili. Ni wakati wa zawadi. Naomba tafadhali tuombe kwa ajili ya hili. Tafadhali. Baba Mwenyezi Mungu, ni wakati muhimu sana ambapo tunaenda kutoa matoleo yetu na kuthamini kila ambacho Robert katutendea. Sisi ni rafiki zake. Mungu anashuhudia. Ni wakati ambapo watu wengi sasa ndio wanatumia simu hata haina chaji. Mungu Baba, kemea jambo hili na ondoa jambo hili. Ni wakati ambapo watu wengi ndio wanapata nafasi ya kwenda chooni. Funga milango ya choo Mungu Baba. Tafadhali tunaomba haya, Mungu tupe neema na kutoa zawadi kutoka moyoni, tukiamini kwamba kutoa ni moyo sio figo. O Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana wote seme amina. Sasa naomba tafadhali wote kwa pamoja, baada ya hapa wageni waliko wote tunakwenda wazazi pande mbili, tunakwenda vikundi, si ndio? Wapendwa, karibu. Ibana ati ibana. Wapendwa, tunainuka tafadhali. Karibu ni wapendwa, ati tuinuke tafadhali, twende kwa zawadi. Karibu ni wapendwa, twende tafadhali. Meza hii tafadhali, twende.
Wapeni habari wale huko, hii si bahati mbaya, niamini Mungu amelithibitisha.
Karibu tafadhali wapendwa.
Tazama Yezebeli, nimerudi kutoka jangwani, nimesimama tena mbele ya
Tuko upande huu. Karibu meza hii, twende. Meza ya mwenyekiti twendeni. Ati. Aha. Meza hii twende tafadhali. Aha. Wow. Karibu na wapendwa. Karibu na wapendwa. Ni wakati wa zawadi. Meza hii twende tafadhali, twende. Tuungane kwenye mstari. Twende. Aha. Karibu na wapendwa. Karibu na wapendwa kwa ajili ya zawadi. Tuweke meza hii tafadhali, twende. Aha. Karibu na wapendwa. Mwana winduka. Tunuke tafadhali meza hii. Tunuke wapendwa tafadhali meza hii. Tuko hapa, tuko hapa. Tuko hapa. Aha. Tuko hapa, najua mjagoma. Aha. Twende. Wapendwa karibuni. Tumalizie meza hii tafadhali. Yes. Wow. Twende. Yes, namna hiyo. Chakula unajiandaa?
Tunarudi kulia, tunakwenda kushoto, tunarudi kulia.
Asante, asante. Hongereni sana kwa majitoleo yenu, hongereni sana. Nimepata taarifa pale kwamba hakuna mtu aliyetoka nje. Hongereni, mbarikiwe. Kumbe sala ilifanikiwa. Tafadhali, wakati wazazi mnajiandaa na zawadi zenu, naomba mjiandae zawadi zenu, si ndio? Tukija hapa mbele tushazungumza. Kumbuka hapa wameshaongea waliokuja kuongea, si ndio? Kwa hiyo hakuna maongezi, si ndio? Asante kabisa. Hivyo basi nipende kuwaomba watu wa kututia moyo kwamba sherehe ipo. Wapishi studio, letee wapishi wa leo. Wakishatoka mapema hapo wajiandae. Studio naomba letee wapishi.
Leo. Ati asante. Nisonga mnajiandaa. Kabisa tafadhali. Wacha. Tuwatie namna hiyo. Ati familia ya Mr. and Mrs. Nzengo. Tunajiandaa. Asante, asante. Familia ya Mr. and Mrs. Nzengo, karibu tafadhali kwenye zawadi. Baada ya hapo kikundi kutoka Shinyanga upande wa bwana harusi mnajiandaa. Studio pale. Kikundi mnajiandaa.
Akongole nyonso bomela Primus sanga ya mboka. Je confirme mobali ya tembe Rostel Bakwa Okayu Mobange.
Tukabidhi. Ati
Bakomi baliaka makaya bakotumba batia na moi. Biso bateke toliaka nguba na makasu pembeni. Bafili na kota baliaka madeso mosanze na mbisa tikwele. Obangosi balinga nguki na supa mosaka tomela permis samuna kilengi lemela permis samuna kilengi.
Ni Nzengo wewe. Kula. Kula, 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 kula. Shu. Kamata shusha. Wewe Nzengo nenda tu. Studio mpeleke. Kikundi kutoka Shinyanga, kikundi. Kikundi. Kikundi kutoka Shinyanga. Studio ngoma ya watu wa Shinyanga. Twende. Asante studio. Asante studio. Sikiliza studio. Mimi ukishanitamkia neno Shinyanga na wajua. Yaani hawa kama bado hawajakatika, hela hazipo. Studio, DJ, mama, tuna kazi na watu wa Shinyanga, naomba tuwaache. Studio. Kula ngoma kwanza. Piga, hidi, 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 hidi. Wasa. Sasa, kamata shusha. Wao kuna wahasibu saba. Mna wahasibu wangapi leo? Kuna wahasibu wangapi leo? Mmoja, wawili, watatu. Leo kuna wahasibu wangapi? Wawili. Na wajua lazima wawe 7, 10. Ila tu angalizo, kama kuna hela kwenye mfuko, kwenye suruali, wapi huku mjini, hapa sio Shinyanga. Hapa ni Mwanza. Toa zote. Tukitoa tumemaliza. Najua kule anatoka njoo tena mguuni. Unakuja unatoa tena kitu. Weka hapa. Hapa ni mjini Mwanza. Sawa? Hapa tunatoa zote. Haya, karibu. Asante studio. Haya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nadhani kwa niaba ya familia, kwa niaba ya kikundi kutoka Shinyanga,
Wow.
zawadi tunayomzawadia bwana harusi pamoja na bi harusi ni thamani ya shilingi 110,000 na ng'ombe mmoja Maksai ambaye watamfuata nyumbani.
Aha. Mhm. Aha. Wow.
Amen.
Subiri. Asante, subiri. Hapo ni kwa MC wote, mhasibu mwingine wa pili kwa out. Huyu ndo leo amenyoosha. Leo umeniweza.
Yaani ningewaondoa jasho leo. Haya, tukabidhi. Njoo tuweke hapa. Gaza gaza. Gaza ya kwanza. Yeneyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Makofi tafadhali kwa ajili ya kikundi hiki. Hongereni kabisa. Asante nao, asante. Sasa kutoka hapo tunapunga mkono kwa maharusi wetu, ushiki mkono. Ukishapunga mkono na hii tunakwenda uigasha yako. Keko studio ongoza. Punga mkono naondoka namna hiyo. Twende. Upendo Group. Asante studio. Niletee Upendo Group. Baada ya hapo Jipe Moyo, najua ni wale wale. Twende. Upendo Group. Twende. Oh, piga. Hai wameingia. Piga. Oh, ah ah. Ati kila ngoma. Ati. Ah, wacha. Wacha. Ati. Kula ngoma.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Ati mpaka leo. Hey.
Rafiki, rafiki, rafiki wangu jina
Ati. Asante studio, asante studio. Nani mwenyekiti wa bunge?
unapati ipo starehe ya Pepsi
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za muda tena.
Safi kabisa.
Mwenyekiti kila idara.
Wow.
Hili inaitwa kundi la Upendo.
Wow.
Upendo Group kutoka Malindi.
Ai.
Kama tulivyo jina letu mnatuona eh?
Na mmejichanganya weupe na weusi, mmenitisha.
Hadi na wekundu hapo. Upendo Group kama mlivyoona tuna kitenge na pia tuna pesa taslimu 133,000.
Wow. Wow, 133,000.
Tunatoa kama ifuatavyo.
Naomba tukabidhi watu. Twende, twende. Twende. Wow. Hey, kula. Au upendo umetisha. Piga, twende. Acha. Ah ah. Wacha. Zimetimia, makofi kwa ajili yao. Tuwapungie mkono. Punga mkono ondoka.
Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe,
Punga mkono ondoka. Ati. Punga mkono tunaondoka namna hiyo.
tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. O maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea.
Eh. Eh. Eh eh. Wacha.
Mpenzi wangu mubaya, kwani nawahusu shepu yake mbaya hivi nawahusu mtangaji malaya
Ati. Wacha. Wow. Aha. Asante studio. Asante studio. Naomba sasa niletee kikundi cha Jipe Moyo. Kama kuna kikundi kingine tumekisahau, naomba tuwasiliane hapa sawa. Baada ya hapa familia. Tafadhali kikundi Jipe Moyo, karibu. Studio lete Jipe Moyo.
kwa penzi letu lazima watufurahi kwa penzi letu.
Jipe Moyo karibu. Piga, twende kula. Ah ah. Ah ah. Sasa je. Ah ah. Wow. Ah ah. Asante. Asante. Jipe Moyo, hongereni. Nani? Karibu ni wewe. Nani?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hiki ni kikundi cha Jipe Moyo.
Wow.
Mama ni mwenzetu, Jipe Moyo mwasibu wetu, tunaomba uweke makoto.
Wow. Steve, leta. Studio break. Nani? Pia sasa nakutakia maisha mema. Studio, inua. Walete. Twende. Inuka. Twende. Shika unacho chochote kile. Wakabidhi familia. Ile iko ni kikundi.
Madulima kotombola ngai te.
Twende namna hiyo. Ati. Twende.
Ah, elekaka nango eh?
Hey.
Le grand Binza.
Shika ulicho nacho namna hiyo. Twende. Piga. Agayo gayo gayo. Ati.
Angayo ngayo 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 ngayo
Wow. Twende. Weka mnarudi.
ngayo.
Weka chochote namna hiyo. Namna hiyo. Ati. Tunakuja. Weka, weka. Twende. Namna hiyo. Namna hiyo. Alila. Tuweke kwa familia. Huo ndio upendo. Hapo unawekeza. Hapo ndo unawekeza. Weka hapa. Weka hapa. Yes. Wewe weka humu. Weka. Weka. Karibu upendo namna hiyo. Asante. Yes. Yes. Hongereni. Asante studio. Asante studio. Asante studio. Huu ndio upendo. Umeelewa vizuri? Huu ndio upendo. Ile ilikuwa ni kikundi, sasa hivi unawekeza sasa kaka na shemeji nawekeza baba tuchange leo kesho. Sio peleka. Yes. Eko. Sasa je. Huo ndio upendo. Aya, asante studio. Asante studio. Asante studio. Wakati umekaa hapo ukiona bado unatamani kuja, yani roho inakwambia hapana, na nyingine njoo. Okay, asante. Tunaomba sasa pamoja upande huu, karibuni familia ya Bi harusi. Bebeni kila kitu zawadi tunakuja nazo hapo na wakabidhi, si ndio? Asante. Studio uongozi. Karibu. Karibu. Yes. Aha. Asante studio. Asante studio. Asante, asante studio. Tuna zawadi ya kuongea. Sasa masharti ya kuongea kwa namna hii. Unaposhika maiki hii kuna zawadi kuanzia 100,000. Lakini pia kama una shamba, ng'ombe, katapila, unaruhusiwa kushika maiki. Lakini kama una mfagio wa chelewa, kanga. Una mfagio wa chelewa, kanga, sabuni ya jamaa, hapa sitoi maiki. Si ndio? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu katika siku ya leo.
Aha. Yes.
Watoto wetu hawa kufunga pingu za maisha ni siku ya pekee ambayo Mungu ameiteua.
Wow. Sawa, tuende kwenye zawadi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante.
Sisi kama wazazi wa bibi harusi tunawazaidia watoto wetu hawa kiwanja kimoja ambacho kitakuwepo huko Shinyanga. Wakimaliza harusi watakuja kukiona. Pia tunawazawadia shilingi 50,000.
Wow. Tukabidhi. Kabidhi, kabidhi. Kabidhi. Haya. Asante, asante. Haya, zawadi nyingine? Twende. Kuna nyingine keki, kama kuna kitenge tukabidhi. Kitenge tukabidhi. Vitenge sitoi mic. Studio peleke. Twende. Kabidhi, kabidhi. Yes, namna hiyo. Hey, twende. Mwiko. Wow, mkabidhi mwanao hapo. Yes, twende. Yes. Aha. Mkabidhi, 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 mkabidhi. Yes. Oho. Asante, asante. Kuna mwingine ambaye amebaki? Kuna mwingine amebaki? Haya, si ndio? Okay, asante. Sasa amuondoki, sikilizeni. Mlimuona upendo ulioonekana huku.
Yaani hapa kwa ni mmoja mmoja. Sasa wewe ukiona kwamba baada mimi sina chochote, fika tu punga mkono ondoka. Lakini ukiona bwana chochote, ngoja niwakabidhi chochote, naweka hapo naondoka. Na watoto wengi wamejaa kule, mpongeze baba. Sio? Namna hii. Piga. Zile. Sogea hapa uage, tunaondoka. Yes.
On dit premier Gaou n'est pas Gaou.
Piga.
C'est deuxième Gaou qui est Nyatao.
Twende.
Dimanche matin et Coco, on frappe à ma porte. À ma grande surprise, c'est la go en je vois. À sa place, j'ai dit, il y a longtemps, on s'est plus revu. Elle veut me mentir, elle dit chérie, j'avais voyagé. Je suis de retour, je t'appartiens. Prends-moi cadeau.
Niti. Asante studio, asante kabisa kwa ajili ya Mr. and Mrs. Robert. Iliandikwa na ikatimia. Lakini isitoshe kuna watu wameandika kikundi chao pale. Lakini natamani kije kwa utofauti wake kabisa. Si ndio? Kije kwa utofauti wake kabisa. Si ndio? Naomba walete hawa kwa staili hii tafadhali. Namna hiyo. Walete hawa kwa staili hii kabisa, nzuri kabisa. Ngoja subiri. Mama, napenda nikuulize swali. Hapa wameandika hicho kikundi, lakini mimi nataka niende kwa utofauti. Siamini kana kwamba watu kuandika hapa wewe usiki. Nikuulize mama wangu, wewe ni timu gani?
Yanga.
Mama, naomba useme kweli kutoka kwa Mungu. Wewe timu gani?
Yanga.
Usitamke kwa sababu kuna matokeo. Wewe ni timu gani?
Yanga.
Sawa. Wananchi mpo? Baba, wewe timu gani?
Mimi najulikana mwana Msimbazi.
Wana Msimbazi mpo? Wako wapi? Wana Msimbazi mpo? Mbona sauti ya chini hivi? Si ndio nite ngoma tafadhali niweze kuwaita kati ya Simba na Yanga. Na mimi hawa wanitishi. Yaani wana Simba huko wapole, kilicho wakuta leo wanajua. Kati ya Simba na Yanga nani bingwa? Wanasikia Yanga tu, wana Simba wako wapi? Nikisema ubaya unasema ubwela, ubaya. Ubaya. Kati ya Simba na Yanga nani bingwa? Hey, leo hey. Wana Shinyanga, watu wa Shinyanga wametumwa na tawi lao. Yaani mimi na bwana tuko tunajiandaa kwa ajili ya zoezi hili. Baada ya hapo tunaenda kupata chakula. Si mwingine ninaongea hapa, si mwingine aitwa MC Nathan. Kwa shughuli bora eneo la Malimbe, sasa tunaweka mzizi, piga. Tunaweka mzizi, piga. Ati hivyo kwa shughuli mbalimbali, ushereheshaji, MC, mziki pamoja na matenti. Kwa hiyo nianze na wananchi. Mama, kama wewe ni mwana wewe timu gani kwanza?
Mwananchi.
Mloso usimwige mkeo. Wewe timu gani?
Bingwa.
Bingwa nani? Kumbuka
Bingwa.
ukishasikia kauli hiyo ni kauli ya JCM. Ukimuuliza bwana Yanga vipi, tuelezee Yanga bingwa. Hiyo basi ni wananchi. Hiyo basi baba, nenda kimya kimya kama ulikuwepo, kakae pale. Sikilizia mkeo alivyo na wananchi wenzake. Kakae pale kwenye kiti, kakae tu kujiachie. Baba anawaza, mke wangu anisaliti. Shika. Shika, sogea mbele hapa kidogo. Yes, asante. Wananchi, kumbuka hapa leo tunajenga tawi. Hivyo basi wana Simba wakishinda, hivyo kuanzia leo mama anahamia Simba. Kumbuka wale mwili mmoja, hawezi kutengana. Hivyo basi mwana Simba akishinda, mwana Yanga akishinda, mzee baba Robert mzima hivyo hivyo mrefu anahamia Yanga. Hivyo basi naomba tafadhali tutengeze tawi hapa. Wananchi mpo? Sio? Letee wananchi eneo hili tafadhali.
Hey, magambo hapa usio bwana. Hey.
Wananchi wana Yanga.
Usalimia kwa Kichina. Ni huifo yiliyoba.
Wana Yanga mko wapi?
Tena na kijani, hatuna mpinzani.
Mko wapi? Mzee Mloso na kuangalia. Wananchi mko wapi?
Yanga ni timu ambayo inajulikana kwa kung'oa vyeo timu iliyoshindikana.
Ati?
Haiogopi, hii ni timu mashuhuri.
Aha.
Toka unavyoweza kimbia
Kuja huku jidai.
Leo ndo leo,
Ati imba. Ni nini?
kivumbi na jasho.
Piga. Wananchi. Ati nini? Piga. Ati jamani. Mbona wanayanga wengi, wengine mbaki msaidie Simba. Twende.
Kimamba on the beat.
Nitaona tu hapo wananchi. Wanayanga wengi hivi. Na wewe umo. Twende.
Yanga wanaita timu hatari, hata watumie nyanga watopita hii safari, inawaisha kiraka tuliuweza kwa kidari, unamjua Makambo kwa mashia mbali, tunainuka mzuka ukipanda tunaupatia mabuku.
Ati ehe. Aha. Okay. Ehe, piga. Asante studio, asante studio, asante studio. Ndio naomba msogee huku. Ndio msogee huku, nimeona hapa kuna ushindi. Ndio msogee hapa. Sogeeni huku. Sasa wote wanene. Sogeeni huku. Sogeeni huku. Subiri, njoo. Baba njoo, wewe njoo huku, njoo huku tu, njoo huku kwenda amani huku. Achia njia, njoo hapa, yani hapa. Njoo. Mama sogea tuko huku na amani kabisa. Usiogope yake wote unayemfahamu mwana Simba huku, yuko hapa ndani. Unamfahamu? Muite akusaidie hapa. Muite nani?
Mwitie, anaitwa Hoja.
Hoja njoo uongeze nguvu huku. Yuko amebaki peke yake. Hoja njoo studio mlete hoja kwa niaba ya Simba.
Unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni waita mnyama, huyo utopolo mnyama.
Hoja yuko wapi?
Unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni waita mnyama, huyo utopolo mnyama, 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 wa vikombe vingi mnyama, anaupiga mwingi mnyama, hatushiki.
Hoja, hoja. Aya, asante. Subiri baba, bado unaanza kwa hasira na wewe. Subiri. Nipende kutamka matokeo wakati wanakuja wanajua ligi iko vipi. Si ndio? Kwa hiyo ndio Ulaya ya kwanza. Lakini wana Yanga na wajua. Wana Yanga huwa wanatanguliaga kwa hela ndogo kimakusudi tu. Ile cha ajabu kuna mtu ametoa 200, njoo chukua 200 yako. Yaani kuna mtu ametoa 200 hapa, njoo chukua 200 yako. Yaani kweli timu ya mabingwa 200. Kwa Mungu. Bwana Harusi, uko tayari kuhama timu leo?
Na?
Uko tayari mkeo kufanya wewe uhame timu?
Hapana, timu yangu inafanya kweli.
Umecheza nini?
Leo tumetoka friend mechi na Waarabu 1-1.
Sasa jamani, wanajima mafanye muda wao, si ndio? Okay. Wana Simba! Sio leta wana Simba.
Unamjua Simba?
Leta.
Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni waita mnyama, huyo utopolo mnyama,
Wana Simba njoni. Ati wana Simba naona.
mnyama wa vikombe vingi mnyama, anaupiga mwingi mnyama, mnyama ni mwingi mnyama.
Wana Simba. Nini? Wacha. Yes.
Sema unamjua Simba wa kimataifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama, anatupeperusha mnyama, mnyama, mnyama wa vikombe vingi mnyama, wa kimataifa mnyama, anaupiga mwingi mnyama.
Aha. Ehe. Eh eh. Eh eh. Toka zamani ati wana Simba. Ehe. Unatoa? Eh eh. Eh eh. Eh eh. Eh eh. Nyie Simba vipi? Mungu anawaona. Wanaizengo na yeye yumo. Piga. Wacha. Asante studio, subiri, asante studio. Subiri baba na wewe, ndio mwana Simba na wewe. Leta watu wanakuja.
Asante studio. Unakuja na wewe? Haya, asante studio. Sasa wakati tunaenda kuhesabu, naomba yaani ninaangalia tu hela nilizoshikilia hapa. Yaani Mungu nisamehe, mimi sina namna, ningoja nibebe tu. Yaani hapa ubaya ubwela. Ukisikia ubaya ubwela ndo haya, mlikuwa mjui. Mungu wangu. Haya, asante. Naomba tuhesabu. Asante, asante. Naomba sasa Bwana harusi naomba msogee hapa. Okay, Bwana hoja naomba tuhesabu. Tuanze kuhesabu. Hesabu tu vizuri. Hapa hamna shida, tunahesabu tuko huru. Anza 10 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, Mungu wangu. Ya saba, naona kuna wana zingapi? Nimejikuta na sahau. Hebu tuanze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni 100,000. Hii ni 100,000. Tuendelee, tuendelee. Haya, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100,000 kama nilivyokuambia. Ubaya ubwela. Haya, ubaya ubwela. Mungu wangu. Anasema mtumwa akitumwa nikipigwa sio mimi, nimetumwa tu mimi. Haya, 100,000. Tuendelee. Haya. Haya, tuendelee hapo.
Unajua wana Yanga wanaingiaga kule uwanjani.
Twende.
Sibarikiwa na jinsi ya
Ngapi? Subiri, twende kule 6,000.
wanaingiaga kule Yanga.
Mr. Hoja, wasamee basi bado.
Wanakulaga supu.
Tuanze kuhesabu. 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000.
Wale wanakulaga nani?
Bado unachamba tu jamani. Tuendelee. 10,000, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Kwa 114,000. Hizo ni ngapi? 2, 3, 4, 5, 6. Kwa ikapo kwa 6, kwa 116,000. 16 na 200.
Ya supu wape.
Aya. Mmepewa ya supu. Wananchi, ya supu nyingine. Hii ni dharau. Ni dharau.
Hesabu hizo zote.
Aya. Sasa tunahesabu za wanayanga. Mpaka sasa hivi 116,000 ziko kwenye upande wa wanasimba. Sasa Mungu wangu. Yaani kwa kuwa nimetumwa sina namna, ngoja nihesabu tu. Ngoja. 5,000 mbili. 5,000 mbili nyingine ambayo ni shilingi 20. Haki ya Mungu. Yaani kuna hesabu nyingine una namna tu, ni kufungwa tu lakini una namna. Kwa 20,000, 24,000, 25, 26, 27, 28, yaani hesabu darasa la pili. 29, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35, niendelee. Sawa. 36, 37, Mungu wangu. Nenda zitafuta. 38, 39 na 200. Achukue 200 yake na 200.
Fanya kitu kimoja, waite wana Simba waje wacheze.
Subiri sasa kwanza, mbona una pressure? Subiri, weka hapo hizo hela. Haina shida.
Waite wana Simba waje.
32,700. Wanayanga mnadaiwa shilingi ili muwafikie wanasimba. Chukua 116,000, toa 32,600 ambayo 32,900. Sasa hapo hesabu yenyewe ni ngumu. Wewe Yanga mna shida gani? 116,000 toa 36 inaingia 80,000. Baba upo uko fiti. Ina calculator. Wana Simba, wana Yanga mna shida. Na 16,000. 16 toa 32 na 200.
16,000, 100,000 na 16,000. Hivyo Toa 32. Umeweka nyingi mno, umeweka mamilioni. Weka nyingine 1 6 0 0 0 0. Hivyo toa 32 na 100 na 200. Sasa hivyo na 200 kao. Hivyo basi wananchi, kama una uwezo wa kujikuna, mnadaiwa 83,000 ili muweze kuwafikia wana. Subiri basi baba. Sasa ninatoa ngoma hii, ile ngoma ya Yanga, atakayejikuna naamini kweli ana mabingwa. Kinyume cha hapo tunatangaza rasmi mama ni mwana Simba. Subiri. Wananchi mko wapi? Ila muhakikishe 83. Sasa na ninavyowafahamu walivyokuja hapa wengi 200 200. Si mtafika. Studio, walete wananchi.
Asante sana MC. Hawa wenzetu sawa wanachukua kombe, nadhamini timu 7 GSM zote, lakini shida ni kwamba siku ya mpira lazima wapike supu, wanakuja kwa supu. Ungeweka supu, mwambie Mama Mtui aje na supu, watakuja.
Asante, nimependa. Ili zaidi ya bato. Da. Mr. Oja umebadilisha upepo hapa. Yaani bora nisinge kuita. Ningejua na sisi nimekukalili. Asante. Wageni waliko bibi na bwana. Hizo hapa hela zilizokuja hapa kiuhalisia kwa bwana harusi ni kama uzito fulani. Tukitoka nje ya sherehe hapa, wale watoto nenda kuzitupa kwenye jalala pale. Hivyo basi baada ya sherehe hizi sio sehemu ya ushindi kati ya utani Simba na Yanga. Automatically 200 300 sisi tumeshinda. Hii kiukweli kiuhalisia ni kama vile ni utani ambao haueleweki. Baada ya sherehe nenda kuzitupa pale tafadhali. Sasa baada ya sherehe nenda kuzitupa pale. Sasa sikilizeni. Tunaenda kutangaza mshindi. Naomba tafadhali studio andaa muziki maalum. Na tafadhali naomba wana Simba mje hapa tusimike tawi moja kwa moja rasmi. Studio nete wana Simba wote tusimike rasmi kuanzia sasa. Mama taka staki ni mwana Simba. Studio mlete.
Wanangu wa Simba Sports tambeni, tamba tamba moshi ni wagazi muwanja. Nani Nevada kaka mkubwa Victor Buguru, Jibu Shinyari na Vivianus Kigogo, John Ndugai na Dr. Tulia Ackson. Pisha njia, pisha njia, Simba Sports tunaingia. Pisha njia, pisha njia, pisha njia, cha wekundu tunaingia.
Tunasimika tawi.
Simba haina mpinzani tena ndo kwa butajiri.
Aya, asante studio. Asante studio. Subirini, sogeni huko nyuma, sogeni huko nyuma tutatangaza rasmi. Sogeni huko nyuma, sogeni. Sogea kwa nyuma, ndio tutabatiza hapa, tutabatiza. Mr. Oja, njoo kwa hapa nyuma, wewe utakuwa padri wa Simba. Baba yaani wewe ni zaidi ya mchungaji. Sasa natamka maneno haya. Nikisema mimi unatamka jina lako. Mimi.
Mimi
Wewe sema jina mama. Mimi.
leo kadi
Kwa akili zangu timamu. Kwa akili zangu timamu. Yaani mama anafurahia kuwa Simba. Sasa unacheka hivi unaumiza wenzako wana Yanga. Kwa akili zako timamu. Tamka kwa akili zangu timamu.
kwa akili zangu timamu
Bila kushawishiwa na mtu.
bila kushawishiwa na mtu.
Kuanzia leo mimi mama wa Robert ni mwana Simba.
Kuanzia leo mimi mama wa Robert ni.
Kanyaga kanyaga, Simba nguvu moja. Kanyaga kanyaga, we Simba nguvu moja. We kanyaga kanyaga, we Simba nguvu moja.
Huko nenda ukaa.
Mwaka huu tunataka heshima. Mwaka huu tuambi kitu. Mwaka huu hatucheki na kibao. Mwaka huu litakufa jitu. Nguvu tunayo, tunayo, nia tunayo.
Asante, asante, asante. Sasa malisi wangu, mama wangu, tukiwa vizuri kabisa studio. Asante. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uliokuwa na wakati mzuri sana ambao tumeenda kufurahi pamoja. Mpaka sasa hivi tumefurahi, na hongereni wote mliotoa majitoleo yenu. Lakini kwa mara ya kwanza nikiwa kwenye sherehe Simba anaongoza. Da, Hongereni sana. Hivyo basi, yule aliongoza sala mwanzoni, nakuomba hapa tafadhali. Nakuomba hapa watu wa Mtui tafadhali, naomba sehemu ya Messi K standard kabisa, unakuja kupata chakula. Tafadhali naomba studio mlete kwa ajili ya sala majitoleo haya tutakupata. Ili waliko bibi na bwana. Nimemuita kiongozi wa roho hapa, wa kiroho kabisa hapa. Kamati wakitoka hapa wote naenda kugawa majukumu, kila mmoja kwa kule kwa ajili ya kupata chakula, si ndio? Hapo sasa tafadhali watu chakula naomba ukae stand by pale, si ndio? Hiyo basi studio, naomba uniletee wanakamati hapo wakiongozwa na mama shupavu kabisa ambaye ametenda ikatendeka. Hivyo basi tafadhali wote wakiongozwa, isipokuwa tu kamati ya ulinzi mbaki hapo hapo. Wengine wote naomba tuje. Studio, uongozi tafadhali wanakamati namna hiyo. Yes, walete wanakamati vizuri kabisa, standard. Wamefanya jambo hili zuri kabisa, siku bora kabisa. Cheza namna hiyo. Twende, tena. Twende, piga, piga. Yes. Asante, asante. Sasa mwenyekiti, nakusaidia kazi kitu kimoja. Baada ya hapo ni wewe tu, wewe katibu na mweka hazina. Sawa? Hao tu ndio tutakazungumza nao. Lakini mimi nakusaidia kitu kimoja. Nikikutamka kamati yako unakuja hapa unakula sebene kufurahia ulichokifanya, si ndio? Hiyo basi. Kamati mapambo studio waleta. Kamati mapambo, piga.
Ça, c'est la techno Awilo Longomba, le propriétaire de tous les dossiers.
Chapa. Si, hey. Wacha. Kula ngoma. Shu, hey. Kamata shusha. Hey, yani kama vile mnaenda kutoa zaka. Studio warudishe. Na piga. Twende, twende.
Ça, c'est la techno
Wow. Twende, turudi.
Awilo Longomba, le propriétaire de tous les dossiers.
Turudi, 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 turudi. Asante studio. Asante studio. Sitoi maiki. Tumewaona tayari. Kwa hiyo unapokula ngoma zaidi ndio unaonekana zaidi. Hivyo kamati ya usafiri studio walete. Studio kamati ya usafiri. Piga.
Ça, c'est la techno Awilo Longomba, le propriétaire de tous les dossiers.
Kula. Hao ndio kamati ya usafiri. Ndio natambulisha namna hiyo. Hey, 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 hey. Asante. Tuketi namna hiyo. Kamati ya mapokezi ipo? Studio walete kamati ya mapokezi. Mapokezi?
Yo, Afrika, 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 tula bibamba, kutu bamba, ngana na pinch, pinch na yo, bunga makamingi, koleka kutu mamoto na zaka.
Adi. Pigeni pigeni piga. Asante studio. Turudi. Kamati ya burudani na ratiba studio walete tafadhali. Ratiba na burudani. Wacha. Sio. Kamati ya shusha. Najua hiyo mateke alikuwa ni popote, nikwambia tu ubaya ubwela. Kamati gani bado ya chakula? Studio walete kamati ya chakula.
Are you ready?
Piga namna hiyo.
Are you ready? Yeah! Okay, everybody, clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Asante, asante. Kamati ipi nimeisahau? Kamati ya ulinzi, mwakilishi yupo? Kamati ya ulinzi, mwakilishi yupo? Studio piga kamati ya ulinzi, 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 ulinzi. Sio. Kamati ya shusha. Unapokuwa kamati ya ulinzi changanya rangi chocolate na strawberry. Sogea hapa. Namna hiyo. Asante kabisa. Kamati ya vinywaji. Hey, ila sijanywa. Studio walete. Piga. Tumekunywa vya kutosha namna hiyo. Wacha. Sio. Kamati ya shusha. Yaani kucheza kote huko chupa zipotee nitashangaa. Si ndio? Kuna kamati nyingine ambayo nimesahau? Kamati zimeisha. Hivyo basi naona namna hiyo, basi twende wewe katibu, baada ya hapo naomba nipate neno lako. Karibu. Kama kuna tathmini tarehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Johari Kasanga, napatikana Malinze Mnangani, mwenyekiti kamati ya Robert na Leokadia. Mmependa? Nimependa sana. Naomba nimkaribishe kwanza mhasibu wangu aseme chochote, alafu mimi nitamalizia.
Sherehe safi.
Basi ninaitwa Anakleti Banteze, nilikuwa mweka hazina wa kamati hii, na kwa mujibu wa kamati yetu tumefanikiwa kuwazawadia bwana na bibi harusi Robert na Leokadia kiasi cha shilingi za Kitanzania 750,000.
Makofi tafadhali kwa kamati namna hiyo. Mkabidhi tafadhali. Yes. Mkabidhi namna hiyo. Asante studio, asante studio. Sasa baba, weka kwenye mfuko TRA wanaonaga. Weka, tafuta mfuko, tafuta popote, weka, ficha. Baba mfuko upo. Asante namna hiyo. Naona hey, asante, hongera sana. Hongereni sana na kamati.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha jambo hili, si mchezo.
Mbarikiwe sana. Yes.
Si kwanza tujipongeze wanakamati wote.
Mchezo.
Ninao makatibu wangu wawili, napenda pia watambulike mbele hapa.
Makatibu tafadhali. Yes.
Asante. Majina yangu naitwa Milanga Ali, nilikuwa katibu msaidizi. Asante.
Wow.
Kwa majina naitwa Flora Rutashobora, nilikuwa katibu mkuu.
Hongera yobwe. Tumekuona.
Tunajua ya kwamba mmetupenda na mmefurahia hii show, si ndio? Nadhani tutakuwa wanakamati again and again.
Asante. Asante. Sasa tujipange hapa kama kawaida yangu, ukoo wa Zakayo tunakaa huku. Wale tafadhali wa Ibrahim tunakaa kule nyuma, tutachukua matukio. Wengine hapa ni kazi pale. Si ndio? Tujipange tuchukue kumbukumbu picha kwa ajili ya maharusi wetu. Tujipange tafadhali. Tujipange namna hiyo. Tujipange. Tafadhali ngazi ziko kule nyuma, tutachukua tukio kwenye ngazi. Aha. Yes. Asante. Sasa hapa mtaondoka, mkiondoka kamati ya chakula na mtu anayeombea chakula anabaki. Si ndio? Asante. Studio upeleke tafadhali wale. Twende. Kamati ya chakula mnabaki. Kiongozi wa dini. Baba, asante studio. Wewe unaenda? Haya, tuongoze kwa sala ya chakula. Tubarikie mapaji yetu ya chakula pale tuweze kupata chakula. Karibu.
Asante MC. Naomba tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Asante Mungu Mwenyezi kwa uwepo wetu, kwa uwepo wako leo hii jioni hii. Tunakusihi ubariki chakula na mapaji yaliyotayarishwa kwa jioni hii tuweze kuyatumia na tutie nguvu za kutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Niwe hai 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 hai. Kwako niko huru, sijihami, niko huru. Nishike mkono, nivushe ng'ambo nyingine, nivushe o, nishike o, tufike o pamoja. Nishike mkono, tuvuke ng'ambo nyingine, nivushe o, tuvuke o, tufike o pamoja.
Yeah, nishike mkono nikushike twende kando, nikukoki kijeshi wesi komando, bonge la penzi, bonge la bango, siku mzima hewani tunamaliza bando.
Kwako niko huru, sijihami, niko huru.
Unanipa raha bongo naiona Chicago, unafanya wanga watulize kipago, mahaba mengi kama mvua inayochuruzika, nishike mwili unajua kuniburudisha, bila ya Mungu kwenye jua tungeburuzika, leo tunatanua nani wa kuturudisha?
Nishike mkono, nivushe ng'ambo nyingine, nivushe o, nishike o, tufike o pamoja. Nishike mkono, tuvuke ng'ambo nyingine, nivushe o, tuvuke o, tufike o pamoja.
Kupendwa raha bwana, na nguo nikivaa zakaa kwa mwili, na raha sana usoni na rohoni. Kwa lako penzi bwana, siku zenda kasi na wala zigandi, thamani ya moyo na si ya mfukoni. Kwako niko huru, sijihami, niko huru. Nimependa nawe umependa, tuwe na amani. Kwako niko huru, sijihami, niko huru.
Uliko mabibi na bwana. Iliandikwa itimie na iweza kutimia. Tafadhali tunakwenda kutamalisha jambo letu. Tafadhali malusi wangu, naomba mjoge hapa tafadhali tumalize tukio letu. Karibuni sana studio. Jaza tafadhali ulete maharusi na wewe. Zawadi walizokuwa wameziandaa naomba wasogee hapa. Oho. Zawadi kwa ajili ya familia ya Bwana Harusi naomba tuanze nayo tafadhali. Familia ya Bwana Harusi, shika zawadi pamoja. Baba na mama shika hiyo. Twende pamoja. Studio andaa muziki mzuri kabisa kupeleka maharusi wetu hawa kwenye familia kwenda kupeleka zawadi. Tafadhali. Familia ya Bwana Harusi wanapokuja hawa naomba tusimame wote kwenda kupokea zawadi. Ni zawadi ya maharusi. Studio nipelekee tafadhali. Twende upande. Twende. Inakwenda upande gani? Twende peleka zawadi kwa wazazi. Familia ya Bi harusi simameni tupokee zawadi. Yes, piga twende. Ha. Ati ni mwema. Kwa pamoja tupokee zawadi hiyo inakuja kwenye familia namna hiyo. Anayepewa mlengwa apewe. Yes. Kwa pamoja punga mkono tunaondoka namna hiyo. Anasema yu mwema, twende a. Tunarudi sasa. Yes, twende pamoja. Wapi? Sasa twende. Kuna mtu ana tusimame tupokee zawadi. Twende tukamkabidhi iliyokusudiwa. Yes, namna hiyo. Aje. Asante. Yes, asante kabisa. Wageni, Mr. Mloso sogea pale tafadhali. Namna hiyo, asante kabisa. Tutamalisha jambo letu. Wageni waliko mabibi na mabwana. Ni siku bora kabisa iliyokuwa maalum kabisa kwa ajili ya Mr. and Mrs. Robert. Familia zote mbili tafadhali hongereni sana kwa kuunga support na kuunga mkono jambo hili. Natumai wana baraka ndani ya moyo na Mungu ametenda juu yao. Hongereni sana wageni waliko wote. Nashindwa kuwaita wageni waliko kwa sababu nyinyi ni wadau wa sherehe hii. Hongereni sana, mbarikiwe sana. Kwa uchache wenu sherehe imependeza sana. Makofi tafadhali kwa ajili yenu. Hongereni sana. Hivyo basi sina budi ya kuongea mengi, lakini nipongeze sana waliofanya jambo hili. Mama Mkombe tafadhali aliyeweka mapambo haya, hongereni sana, ubarikiwe popote pale ulipo. Tafadhali. Ila tu isitoshe kwa watu wa picha na video, hawa si wengine, hawa ni My Angel wako pale Mkolani. Hongereni sana kwa kazi bora kabisa zilizotukuka, hongereni sana, nimewakubali kweli kweli. Lakini kwa upande wa sound, MC na mziki wote kwa ujumla, naitwa MC Nathan pamoja na crew yangu. Hivyo basi kwa wale tu ambao wanahitaji huduma kama hii pamoja na watu wa My Angel wako hapa baada ya shughuli. Ila kwa mziki tafadhali kuandika namba yako 0623 14 26 21 unanipata. Zaidi ya hiyo una namba yangu nipate pale katika shule ya Victoria. Karibu sana kwa huduma. Hivyo basi kwa sasa Malusi tusogee mbele kidogo. Malusi sogea mbele kidogo. Wasikilizaji mkae nyuma, tumaliza mkanda wetu. Sogea pale kwa nyuma tafadhali. Okay, tafadhali tunakwenda kumaliza jambo letu. Mtaondoka mkifurahi mkiwapungia wageni waliko mkono na wao watawapungia mkono, imaanisha kwamba jambo letu limetimia. Tumaliza mkanda wetu, si ndio? Hivyo basi studio, weka muziki maalum kabisa. Maharusi mtaongoza kwenye red carpet mpaka mlangoni pale, huku mnapunga mkono kwa wageni waliko mbeni. Asanteni kwa kuja. Studio, muongoze.
Them say, them tell you say you can never be the one.
Twende. Yes. Punga mkono namna hiyo. Punga mkono.
Can't say, make I tell you say now you him choose in 1 month.
Yes. Aha. Wapungie wageni waliko mkono tafadhali. Familia mko wapi?
You sing a new song.
Yes. Ati?
2 days, less than
Aha. Nini?
Wage tafadhali, marafiki mko wapi? Ati. Ha. Yes. Aha.
Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh,
Ah, congratulations. Ati. Wow. Hao ni Mr. and Mrs. Robert. Hongera sana familia Mr. and Mrs. Mloso. Yes. Aha.
God is good.
Aha.
Them say that.
Wow.